Mtazamaji wa Global TV Online kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi, ni mara baada ya Jaji Mustapha Siyani aliyekuwa anasikiliza kesi nambari 16 ya mwaka 2021 ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu kutoa maamuzi ya shauri dogo ambalo lilikuwa ndani ya kesi ya msingi. Hatimaye Jaji Mustapha Siyani amejitoa ndani ya shauri hili akisema kwamba ni kutokana na majukumu mengine ambayo amepangiwa na kusema kwamba jaji mwingine wa kuendelea na kesi hii atapangwa na msajili wa mahakama. Lakini nikukumbushe kuwa mwanzoni mwa wiki hii Jaji Mustapha Siyani aliapishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama jaji kiongozi wa Mahakama Kuu ya Tanzania, na hicho ndicho kilichojiri katika Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi kwa siku ya leo ambayo ni Oktoba 20 mwaka 2021. Langu jina ni Felista Masai, nyuma ya kamera yuko Dennis Mtima.